Yes, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba Norway imetuma mfumo wa ulinzi wa anga na wanajeshi karibu na mpaka wa Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Poland imesema kwamba mfumo wa ulinzi wa anga wa NASAMS pamoja na wanajeshi takriban 100 wa Norway wamewasili kama ni sehemu ya ujumbe wa NATO kulinda kituo cha anga cha Røros karibu na mpaka wa Ukraine. Ujumbe ambao umetumwa katika mitandao ya X ambao zamani ulijulikana kama Twitter umesema kuwa Røros, kituo kikuu cha usafirishaji ambacho nchi za magharibi hutumia anakuambia kutuma msaada wa kijeshi kwa Ukraine, pia kitalindwa na wapiganaji wa F-35. Misheni hiyo inatarajiwa kudumu hadi pindi cha Pasaka, idara ya jeshi la Poland imesema. Mfumo wa hali ya juu kabisa wa ulinzi wa anga wa Norway umewekwa kizuizi makombora ambayo yanarushwa na umbali mdogo na wakati katika hali zote za hali ya hewa. Mfumo huo ambao umetengenezwa na kampuni ya Norway pamoja na kampuni ya Marekani na tayari unatumiwa na jeshi la Ukraini. Ukraini imekuwa ikitoa wito wa mashirika ama washirika wake wa magharibi kuangusha makombora na ndege zisizokuwa na rubani pamoja na ndege za Urusi ikiwa zitaruka juu ya eneo la NATO. Siku za nyuma zilipita juu ya anga ya Poland pamoja na Romania au hata anakuambia karibu na mipaka ya magharibi ya Ukraini. Hata hivyo, maafisa wa NATO wamekuwa wakisema hilo haliwezekani. Wakati hayo yakiwa yanaendelea pale Liberia, tunaambiwa kwamba spika wa Liberia amekana kabisa kuhusika na moto ambao umeteketeza jengo la bunge. Spika katika baraza la wawakilishi la Liberia amekanusha kuhusika na moto mkubwa ambao umetokea katika bunge la taifa katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Spika Jonathan Fonati alikuwa ni miongoni mwa watu waliohojiwa na polisi baada ya jengo hilo kuteketea kwa moto. Amesema kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa katika jengo hilo wakati moto ulipotokea, lakini serikali imeanzisha uchunguzi na kutoa zawadi ya dola za Kimarekani takribani 5,000 kwa yeyote yule ambaye ana taarifa za watu ambao wamehusika na moto huo. Spika huyo aliambia BBC kwamba alitumia jumla ya saa 9 katika kituo cha polisi kwa mahojiano, lakini anasisitiza kwamba alienda huko kwa hiari na hakuitwa kabisa. Moto huo ulitokea siku ya Jumatano asubuhi, siku moja tu baada ya mipango ya kumwondoa spika huyo katika nafasi yake, mpango ambao ulizua maandamano makubwa. Waandamanaji kadhaa akiwemo msaidizi wa rais wa zamani George Weah walikamatwa wakati wa maandamano hayo. Spika huyo ametoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi huru na wa kimataifa kuhusu moto huo. Baraza la Wawakilishi la Liberia limekumbwa na mzozo wa madaraka ambapo kikundi cha wabunge ambacho kinataka kumwondoa spika huyo kama spika na kuchukua nafasi yake. Kundi jingine limepinga hatua hiyo likisema ni kinyume cha katiba. Uamuzi wa mahakama ya juu kabisa umeshindwa kutatua mzozo huo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea Liberia, kule Malaysia tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeidhinisha msako mpya wa ndege ambayo ilipotea mwaka wa 2014 ya MH3 700. Wanasema serikali ya Malaysia imekubali kabisa kuanza tena utafutaji wa ndege ya abiria ambayo ilitoweka miaka 10 iliyopita, mojawapo ya tukio ambalo liliacha fumbo kubwa kabisa juu ya usafiri wa anga. Ndege ya shirika la ndege la Malaysia la MH370 ambayo ilitoweka Machi mwaka wa 2014 ilipokuwa ikielekea Beijing kutoka Kuala Lumpur ikiwa na watu 239. Juhudi za kutafuta mabaki ya ndege hiyo aina ya Boeing 77 imefanyika kwa miaka mingi na mamia ya familia za watu ambao walikuwemo ndani ya ndege hiyo zimesalia na maswali bila majibu. Siku ya Ijumaa, waziri wa uchukuzi wa Malaysia Anthony Loke alisema kwamba baraza la mawaziri limeidhinisha mkataba wa dola za Kimarekani milioni 70 kwa kampuni ya Marekani ya uchunguzi wa baharini Ocean Entrance kutafuta ndege hiyo. Chini ya mkataba huo, usipoipata hakuna malipo. Ocean, shirika hilo litalipwa pale tu mabaki ya ndege hiyo yatakapopatikana. Utafutaji wa mwaka wa 2018 wa kampuni hiyo chini ya masharti kama hayo uliisha bila mafanikio baada ya miezi mitatu ya utafutaji.
Juhudi za kimataifa ambazo zinagharimu dola za Kimarekani milioni 150 zilimalizika mwaka wa 2017 baada ya miaka miwili ya kutafuta. Utafutaji mpya utashughulikia eneo la kilomita za mraba takriban 15,000 kusini mwa bahari ya Hindi. Ndege hiyo ilipaa kutoka Kuala Lumpur mapema tarehe 8 Machi mwaka 2014, ilipotea za mawasiliano chini ya saa moja tu baada ya kupaa, na rada ilionyesha kwamba iligeuka kutoka njia yake ambayo ilipangwa kwenda. Wachunguzi kwa ujumla wanakubali ndege hiyo ilianguka mahali fulani kusini mwa bahari ya Hindi, ingawa haijulikani ni kwa nini ilianguka. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie kile ambacho kinaendelea kule Korea ya Kaskazini, ambapo tunaambiwa kwamba wadukuzi wa Korea Kaskazini wameiba takriban dola bilioni 1.3 mwaka huu. Jumla ya dola za Kimarekani bilioni 2.3 fedha za mtandaoni zimeibiwa mwaka huu, huku wadukuzi wa Korea Kaskazini wakichukua zaidi ya nusu ya pesa hiyo kulingana na utafiti. Kampuni ya utafiti ya Chainalysis imesema kwamba wadukuzi ambao wamehusishwa na serikali wameiba dola bilioni 1.3 sarafu za kidigitali, mara mbili zaidi yalivyoibiwa mwaka jana. Ripoti imeeleza kwamba sehemu ya wizi huo inahusishwa na wadukuzi wa Korea Kaskazini ambao wanajifanya kuwa ni wafanyakazi wa tehama ili kupenya katika makampuni ya sarafu za mitandaoni na kiteknolojia nyingine. Ripoti hii inakuja wakati ambao thamani ya Bitcoin imeongezeka zaidi mara mbili mwaka huu baada ya rais anayekuja wa Marekani Donald Trump kuonekana kuwa ni rafiki zaidi wa sarafu hizo kuliko mtangulizi wake Joe Biden. Ripoti inaeleza kuwa jumla ya kiasi cha fedha ambazo zilizoibiwa na wadukuzi mwaka huu zimeongezeka kwa asilimia 21 na kutoka mwaka wa jana, lakini bado kilikuwa chini ya kiwango ambacho kimerekodiwa mwaka wa 2021 na 2022. Serikali ya Marekani imesema kwamba utawala wa Korea Kaskazini utatumia fedha za wizi na aina nyingine za uhalifu mtandaoni ili kukwepa vikwazo vya kimataifa na kupata pesa. Wiki iliyopita mahakama ya shirikisho huko St. Louis, Marekani iliwafungulia mashtaka raia 14 wa Korea Kaskazini kwa madai ya kuwa ni sehemu ya njama ya kupola fedha kutoka katika makampuni ya Marekani pamoja na kupeleka pesa hizo katika programu ya silaha katika nchi hiyo. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani pia imetangaza itatoa zawadi ya hadi dola milioni 5 kwa yeyote yule atakayetoa maelezo zaidi kuhusu mpango huo. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani pia imetangaza itatoa zawadi ya hadi dola milioni 5 kwa yeyote yule atakayetoa maelezo zaidi kuhusu mpango huo.